Hello, hello guys, tuko hapa Monique Jose.
Peter 254 hapa tuko na chessboard.
Yes.
Tunawauzia chessboard smart sana ikiwa na chess clock.
So tuko na hii, then we have extra.
Tunauza pesa ngapi?
The 1700 only.
The chess clock tunawauzia at 2400.
Time yenye mnacheza the chess, unaweza amua kuset timer.
Yes.
Tunafanya free delivery within Nairobi.
Yes.
And kama uko outside Nairobi, tuna deliver at a small fee. Tuseme for fun.
Wajienjoy.
Tuseme for fun, tuseme for fun.
Call us on 0715 474 803.
Rudia rudia tena pole pole.
0715 47 48 03.
Yes.
That's my number. Adios guys. Adios.
Thank you.
Buy chess from us. Nyinyi mshawahi kuwa na issue ya kucheat kati yenu? Like somebody
Not that I know of. Cheating?
Hapana.
Going to this work for you and our kid. 3 years sio mingi. Jesus. My issue ni hiyo wedding. After wedding you will be his wife. Oh, sasa si ni Frank ndo amemjibu.
Ngoja kidogo Lucy.
Not wife. I only need us to grow. This guy has insurance. What the hell? Unadhani hiyo pesa ni pesa ngapi akikufa?
Akikufa. Hebu ngoja.
Guy. Na, hebu just be patient. Eh? Are you sure?
Sina peace tangu atoke Amerika, sijakuona. Sijui una expect ni nyonge ama nilale na mbuzi.
What the hell?
Usijali, usijali, kesho after church tutapatana. Kwanza umesikia pesa ya wedding imefika 550K. Kesho nitakupa 35K.
What the hell?
Mama Faith alinunua viti mpya, ni kama alitumia pesa ya harusi.
Viti mpya ni kama alitumia.
Tutafanya hesabu. Nilikwambia, nilimwambia nilikuambia achukue only 50K.
Nilimwambia achukue, this is nilimwambia achukue only 50K. Tuonane after church.
After I love you.
I love you.
I love you.
When was this? Hebu check it. When was this?
Hii I love you si ni asubuhi saizi. Si ni hiyo ni 12 p.m.
Guy. We, hebu Lucy. Mi nimekaa hivi, nimekaa mtu huko kuchapa shughuli hii. Actually tulikuwa na wedding. Sasa wacha hata niongee. Tulikuwa tuna plan wedo.
Mko na yeye?
Exactly, ni wedo hata ndo tumekamata sasa hivi tunatoka tunaenda kupatana na committee. Una ananibebaje fala? What the hell is wrong with you? Sawa, ona kama unaona udem?
Bana wewe. Babe, hapana.
Ah, usijaribu hata kumwita ati my wife. Sawa. Asijaribu kuingia hapo. Ah, kuna kitu imekama hapa eh, kuna kitu tu imekama hapa kidogo tu, usijaribu kumfungulia gate, sawa?
Babe, nataka niende wapi?
Nani ako kwao? Eh, waambie kwanza wajaribu.
Babe, babe, hapana.
Hebu wahalt hizo vitu, wahalt hizo mipango kwanza.
Ah, ah.
Karibu, karibu brother. Tuingie. Haina shida, karibu.
Babe.
Ah, usijaribu kuniita.
Wenda ukae huko.
Nini?
Toka huko.
Achana wewe, wewe, nini bana?
Akae huko basi.
Haina shida, kaa hapo. Kaa hapo pita. Jaribu kumguza tena, niko na namba za makarau, si unajua, si ati hujui. Namba za karau niko nayo. Jaribu kumguza.
Director keti hapo.
Babe, si umesema.
Mimi kama mwenyewe sijakuguza alafu unamguzia. Leave him alone. He is my project. Achana naye. Eh, Peter, asanti sana. Thank you. Unajua sasa ndio naanza kuconnect madots. Kuna time uongo zilikuwa tu mingi nashindwa. Kama sasa unaona ya madogi na mini hapa sasa ndio unaanza kuconnect. Eh, ndio nimeanza sasa kuconnect kabisa.
Babe, huyu jamaa anatuingilia.
Anatuingilia nini? Hebu fungua tu hiyo simu.
Wewe una kwako wewe.
Tuanzie tu hapo kwanza. Fungua hiyo simu.
Babe, simu nilikupea ukasoma kila kitu.
Usijaribu kuniguza. Usijaribu kuniguza. Unajua hujai niona vizuri kabisa. Unajua nani? Jaribu kuniguza.
Ah, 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 bro, bro, bro,
Jaribu kuniguza. Ah, it's okay. Ah, it's okay.
rudisha tu kisu.
Eh, acha ikae hapo tu.
Rudisha tu kisu.
Unajua sasa saa ingine
Lucy, hebu tuongeeni, mi sitaki vita, okay?
lete hiyo simu.
Pita, ongea na yeye.
Mi unaona mpaka visu zinaletwa zinatolewa kutoka hiyo side ingine. Mi sitaki vita.
Wewe ndio umeleta hii maneno yote.
Ah, mi nimekuja kuwasaidia.
Aki wewe ndio umeleta hii maneno yote.
Tuache kwa madrama. Fungua hiyo simu. Hivyo tu.
Babe, si uliona kenye kilikuwa kwa simu? Ni nini ingine unataka kuona?
I just want the truth. I want the truth. Hiyo ndo kitu mimi nataka. Alafu before hivyo ni hebu endo lete zile do kwanza.
Babe, hakuna kitu kwa simu.
Zile do immediately nilanda. Unakumbuka zile nilikuwa nimepea kwa ile envelope. Endo zilete kwanza.
Babe, niliweka kwa bank.
Sikia. Sikia Peter.
Babe, hiyo kashi ilikuwa mingi, singekaa nayo kwa nyumba.
Ah, ah, sikia. Haina shida. Tulikuwa tumeagree aje? Nilikwambia wewe upeleke kwa bank. Si kuna do tulikuwa tunaweka kwa bank. If I wanted tuweka kwa bank si ningepeleka.
Eh.
Kwani do I need to give you ndo uende uweke kwa bank?
Babe, mimi niliona si safe na mimi nikapeleka kwa bank.
Kwani mimi ni mjinga siwezi peleka kwa bank? Lete hiyo chapa kwanza.
Iko kwa bank, babe. Nilipeleka kwa bank.
Sasa ndio na connect Usijaribu tena kuniguza.
Babe, usijam. Peter, ongea na yeye.
Peter, I don't trust myself na ndio maana nimekuingiza hapa. Na unajua I'm calm.
Peter, ongea na yeye. Peter, mimi
All this time tumetoana huko kwa barabara, umeona kuna popote nimemguza? I'm just calm. Tumefika hapa kwa mlango madrama. Si umeziona anafanya? Ananifungia, ananifungia, ananifungia na ni nyumba yangu. I'm just calm. Mimi ningesema nikumpiga nilikuwa nimepiga.
Mimi nilikuwa nazuia huyu asiingie.
Asiingie kana nani ni mgeni wangu basi.
Mgeni na mmejuana leo.
Haina shida, hivyo ndo watu juana.
Huyu ni stranger, mmepatana kwa barabara.
No problem, he's now a friend.
Mimi umenijua miaka 3.
Ni stranger, ni stranger but he's a friend now. Peter, thank you.
Peter, umeharibu kila kitu haki.
Thank you so much.
Sitaki kuharibu kitu, Lucy.
Umeharibu, ushaharibu. Sasa tunajenga nini?
Tunaongea mambo mingi gani?
Babe, tunaongea.
Ndo hii simu yako na hii simu ndaivunja.
Babe, nilikuonyesha kila kitu kwa hii simu hakuna. Ndio hiyo simu.
It is okay. Haina shida, fungua.
Babe, hii simu umesoma kila kitu.
Alafu just do your thing. Unajua hata ni mjanja. Unajua kutoka huko kwa barusi umeona vile amekimbia? Akakaa mbele yetu. Sijui kama ni kudelete. Ah, wewe tu nini?
Tuko na anti-delete.
Fungua. Eh?
Tuko na ile anti-delete kama
Thank you. So hata ukijaribu Then I want the truth.
Babe, hapa hakuna kitu.
Ka ufungui simu, ekelea kila kitu, I want the truth. Juwezi nidanganya, Frank anakwambia, alafu unamwambia ati I'll be going sijui 3 years, I'm working.
Babe, nimekwambia vizuri, Frank ni kazini yangu. You are so close.
Frank mnaongea mambo za kunini? Ati alikuwa anasema nini akaika mbuzi? Ilikuwa ni nini hiyo message?
Sijui.
Wewe unasema nini? Unaongea, unajua nini sijui. Ni nini unaongelelea kwa simu yangu? Ni kama ni wewe uliandika message ama ni wewe uliandika?
Besti anaweza kuwa wewe niambie kazi na anaweza kuambia ati nimekaa sana.
Wewe, hebu achana na simu. Babe, babe, achana na huyu.
Ati kesho tutaonana. Kazi ni mgani tunaonananga?
Babe, tunaonangana. Babe, si nilikuonyesha Frank ni nani? Ni yule kazini yangu fulani.
Kazini yako fulani wenye mmekaa na yeye ati nimekaa sana hadi na kumiss. Si ndio?
Si kama tunapata babe,
Unataka ninyonge kama mbuzi. Huyo ni cousin. Cousin unionga kama mbuzi umboi. Wewe unajua unanibeba mjinga sana hapa. Fungua hiyo simu. If you're not going to tell me the truth, utaona. Unajua mimi hata nimekuwa patient enough. Juu hata hii hawata sijui ni nini nimefichiwa huko ndani.
Ah, bro, usichukue nini.
Ah, haina shida. Ah, ndio maana nimekuingiza hapa.
Mimi sitaki hiyo pesa ya nini mambo ya kisu.
It is okay. It is okay.
Babe, kuja basi nikuambie ukweli.
I just want the truth. Mi bora umenipromise na uka hata usijaribu na stories za ubabe.
Sasa babe, nisipo sasa unataka nikae na nani?
Do not babe me. Haina shida, kana huyo Frank. Si kazini yako anaweza kulinda.
Ah, ah.
3 years. Wewe unabeba watu wajinga nini? Ati 3 years, 3 years, 3 years.
Babe, huyu ni kazini yangu.
Unafikiria mimi ni mjinga nini? Nikaa siwezi soma mama messages.
Sasa umesema unakuja kunitetea ndo uwe unanyamaza hapo.
Si mimi nikijaribu kuongea unanitusi.
Babe, babe, nikikwambia utanisamehea.
Ah ah, cheki. All I want is the truth. Lucy, mimi ni ukweli tu nataka. That's all. Ukweli tu. Mi bora uniambie ukweli. Unajua inaumiza nani brother, si ndio? But at least ni ukweli. All this time nimeishi tu na malais. 2 years maju. Unatuma tu watu. Cheki hiyo nyumba. Mi hata unajua tunaweza ongea hivi na labda huyu jamaa ako huko.
Babe, tuko na harusi na sasa maneno mingi.
Hiyo kazi yake sijui Frank, sijui. Hebu wacha nicheki.
Babe, tuko na maneno mingi na tuko na harusi.
Kuna mtu mwingine huko ndani?
Hakuna. Hakuna mtu babe. Wewe toka kwa nyumba yangu, wewe acha kushinda umekaa hapa na hakuna kitu unanisaidia nayo.
Ah, cheki, oh, cheki. Mimi hapa na
Toka nje.
Achana na yeye, nakwambia na achana na yeye. Unajua unanibeba.
Ah, baba nani?
Babe, haijafika hapo.
Weka tu kisu huko nyumbani.
Ah, it is okay.
Babe, haijafika hapo. Hakuna mtu, ni mimi tu. Wewe, Mungu anakuona. Akiwe haribu tu ni kama atakuoa. Wacha niache tuone ama atakuoa.
Si tuongeni, si tuongeeni tu solve hii maneno.
Wacha niache tuone ama atakuoa wewe.
Peter, we, si umesema huyo No,
Ni kama utaolewa na yeye.
Cheki, cheki, cheki.
si umesikia hata yeye mwenyewe amesema there is something behind.
Ah, ah, hakuna something behind.
Ah, usiniguze.
Nakwambia huku hakuna mtu.
Ah, ah, umesema asitakasirika.
Hakuna mtu babe. Hakuna mtu.
You're going to tell me the truth. Sawa, please. Tuanze. Wacha tuache ku waste time, si ndio? Tumewaste time kutoka huko kwa barabara. Hata nili ongea, just tell me the truth. Hiyo ndio nataka kujua saa hii.
Kwanza utanisamehea.
No problem. Ita depend. Utoi.
Simu yangu na unataka simu ya nini? Nikufungulia simu ndio wewe uende nini?
Ah, nipe. Ah, nifungulie. It is okay, nifungulie.
Uende umuonyeshe.
Hakuna simu yote anaguza.
Yeye ndiye anajua kuchambua kabisa.
Eh, na hiyo simu ni ya nani? Nani alikubuyia?
Ni yangu, simu ni yangu.
Nani alikubuyia?
Ni wewe.
Basi fungua hiyo simu. If you just want peace with me, fungua tu hiyo simu. Haina shida.
Nilijua tu ata delete. Amezi delete. Uliziget wapi nani? Aguzi and do not act hapo, usiniletee madrama. Hebu fanya tu mambo yako. Fanya tu mambo yako. Tunaweza ongea hapa na labda hata kuna mtu ndani ya nyumba. Alafu hizo do nazitaka by the ujue tu vile utafanya.
Babe, nilikwambia nimeweka do kwa bank.
Nataka hizo do. I want that money. Unajua kwanza ni pesa ngapi nani we Peter? Do you know how much?
Babe, usimwambie, huyo anaweza kuwa anafikiria kuzichukua.
I want hiyo by the time tu tumemaliza nani, nataka hiyo do. Whether ulienda sijui ka deposit wapi, sijui account gani, uzi withdraw na uzilete hapa. Vile nilikupea tu na envelope. Umezipata? Ulikuwa unasema ni kazini yako. Kazini yako anaweza kutext ati sina peace. Tangu atoke Amerika sijakuona. Sijui una expect ninyonge.
Babe, huwa tuna hang out na yeye, huwa tuna hang out wakati hauko.
Beshte yako.
Sasa unataka ni hang out na nani wakati hauko?
Una expect ni nyonge.
Hiyo hiyo Mimi sio, mimi hiyo sio yangu, si ya Diani, si yangu.
Sawa, we ni nani kwake?
Wewe unaongezea.
Frank. Kwani mimi ni fala nini?
Unaongezea.
Haya, twende. Usijali, kesho after chat tutapatana. Kwanza umesikia pesa ya wedding. Wedding imefika 550K. Kesho nitakupea 35K. Kazini yako unampea doya.
Si hiyo hata ilikuwa ya harusi hiyo 35, alikuwa amenikopa. Atanirudishia before wedding.
Mama Faith alinunua viti mpya, ni kama alitumia pesa ya harusi.
Sasa babe, Mama Faith kununua viti mpya ni shida?
Ni kama si ndio hii umemtext umemwambia vizuri, Mama Faith alinunua viti mpya ni kama alitumia pesa ya harusi.
Ni kama, kwa hivyo hata hajatumia. Babe.
Ati?
Kwani nani ako na pesa ya harusi?
Si ndio huyu Mama Faith ako part of hiyo committee. Si unajua kuna kwanga na committee ya wedding? Yuko, she's part of that.
Babe,
Ah, usijaribu kunibebe, nimekwambia I'm calm. Peter,
Nitaongea na yeye.
Tumwambie tu ukweli chenye inaendelea.
Peter, nimechoka.
Si wewe ubaya wewe unakataa.
Tutafanya hesabu, nilikwambia achukue only 50K. We mpaka ndo unagawia watu, unawaambia chukua 50, chukua mbao, chukua, si ndio? Na ni pesa ya wedding.
Hiyo si pesa ya harusi. Kwani si babe, mimi niko na pesa yangu
Ati tuonane after church. Hadi kuzo. Ukiangalia kwanza kitambo, huu ndo kuzo anaambiwa I love you. Hey, mi si mjinga.
Babe, si hata Mama Fu alikwambia I love you.
Ah, ah, ilikuwa I miss you.
I miss you.
Exactly. Na huwezi compare
Kwani shida I love you na missing ni nini? Tofauti ni nini?
Oh, kama hujui utajua tu. Tutakupea dictionary.
Peter, ongea naye.
Huyo ni nani?
Babe, babe, kaa chini basi nikwambie ukweli.
Ah, ah. Na ukae huko, sawa. Ukae tu mbali kwa sababu I don't trust myself.
Peter, ongea na yeye.
So mwambie huyo ni nani basi?
Basi akae chini nimwambie ukweli.
Kidogo unajua una need my evidence, wacha niziforwardie kwangu hizi ma messages. Sasa hata ukidina, ah, we tulia, tulia. Ulikuwa unajua nawe ni mjanja. Uzuri hata tuna wifi hapa.
Babe.
Good. Ah, tulia. So umesema tu nitulie. I'm calm. Sitaki story, sitaki madrama. Good.
Babe, kaa chini basi nikwambie ukweli.
Haina shida, acha at least nikikuwa na hii evidence. Na nashukuru Frank. Nashukuru bas, good. Alafu unajua si WhatsApp si ukitumia ukinini inaonyesha ni forwarded, si ndio?
Mm.
Good. Safi. Thanks. Hiyo evidence ndo nataka. Haya, shika.
Lucy, si tuongeeni tu tusaidiane. Huyo ni nani?
Ndio nataka kumwambia.
Huyo ni nani?
Kaa chini tuongee.
Frank ni kazini yangu.
Sema ukweli.
Aki, I swear before. Huo ni kazini yangu. Mimi
Kazini yako mwenye mnaongea naye hiyo story, kusema tu ukweli Lucy, mimi naweza kukusaidia.
Tuko so open na kazini yangu, Peter.
Ah, ah, ah. Hebu tuongee tu ukweli.
Tuko so open.
Tuongee tu ukweli. Tuongee tu ukweli. Mwambie tu ukweli.
Namwambia ukweli. Ukweli gani ingine? Huu ni kazini yangu.
0745.
Ni mtoto mgani mnaongelelea kwanza?
Mwenye tutapata na yeye.
Oh, unasikia ati kazini yake unadhani mimi sijui makazini zake. Huyu sijui ananibebaje, ananiona mimi fala nini?
Mwenye tutapata na yeye. Sio miaka 3 nitaenda.
Makazini zake unaona, acha nikushow. Madhake kwao wako wawili. She only has two aunties. Actually, sorry, one auntie. Mama yake alafu na sister yake. Pande ya budake wako very few, actually wako watatu. Au makazini zote pu na wajua. Huyu sijui Frank. Una
Babe, Babe, ningekuwa nakupenda ningekungoja hiyo miaka yote.
haina shida. Haina shida, nimekwambia tu wewe si ukae huko.
Babe, Frank ni kazini yangu.
Ni sawa. Haina shida, ni sawa. Wewe endelea.
Babe.
See, we just want the truth. Mimi ni ukweli nataka.
Peter, ongea na yeye.
Nikuulize Lucy, mimi nataka kukusaidia mrudiane na bwana.
Eh?
Safaricom ama Airtel?
Nisaidie.
Unanielewa?
Airtel.
This guy is ready to listen to you.
Airtel.
But we really need to speak the truth.
Una get?
Eh.
Ah, kuna messages zenye amepata hapo. Mi si mimi nimeandika hizo.
Eh.
Si mimi ndiye mwenye nimeandika hizo messages. It's not me who has written those messages.
Ongea na yeye.
But it's you who is supposed to come out clean. Unajua wewe unamuelewa kushinda venye mimi namuelewa.
Si mimi sasa nataka kumwelezea ukweli, hataki kunisikia. Babe, unapigia nani?
Nani hataki? Kwani masikio ziko? Ah, we tulia. Tulia, nakwambia tafadhali usiniguze. I do not trust myself.
Babe, unapigia nani?
Sijiamini wewe.
Babe, unapigia nani?
Hello. Eh, ni aje buda?
Eh, poa sana. Wewe ni nani unaongea na hiyo simu?
Do hivi unajua huyu madam nimepatana naye amepata accident kwa barabara
Yes. What? Accident wapi?
hapa tuko Ubaro karibu na kwake. So nimemsaidia tu nikachukua simu akaniambia nikucall.
Yes. Sasa nimehappenaje?
Alikuwa tu amebeba kwa bike, sijui alafu mse wa bike ametoroka. So hata hakuwa anaweza tembea.
Ako wapi sasa hivi?
Ako tu kwa nyumba yake.
Wow, kwani hamjapeleka hosi?
Sijui kama ametibiwa ama juu tumepatana tu kwa barabara alafu na alikuwa anakaa ni kama ako in pain.
Wa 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 wa. Eh, sasa wacha nikam.
Eh.
Ni nani kwako?
Ni nani kwako kwanza?
Eh, huyu ni be wangu.
Oh, sawa.
Yeah.
Haina shida. Kama tu utampata.
Okay, thanks. Wacha nikam.
Haya. Buda, is there any more truth?
Huyu ndio kazini yako anasema wewe ni bai wake.
Babe, acha nikwambie ukweli.
Babe, babe.
Babe, acha nikwambie ukweli.
Usijaribu kuniguza. Ile kitu sitaki ni uniguze. Sasa hata sasa unaona ukweli imeanza tu kutokea. Unaona? Ukweli ndio imeanza kujitokeza.
Babe, acha nikwambie ukweli.
By now ungekuwa ushaongea.
Babe, niko na mtoto. Babe, pole.
Ah, ah, it is okay, haina shida.
Pole, nimekuwa nimekuficha hizo siku zote.
Endelea. Endelea.
Niko na mtoto.
Ah, usijaribu kuniguza. Achana na mimi.
Babe, niko na mtoto wa miaka 3.
Haina shida.
Si umesema mimi nikikwambia ukweli mtanisamea.
Guy, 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 guy. 3 years. So 3 years ndo tulikuwa tumepatana naye. Si ndio? Hiyo 3 years ndo tulikuwa tumepatana naye. Tuko 2025. Ilikuwa 2022 actually. Wa wa wa.
Babe, pole. Babe, hakuna kitu ingine nimekuficha, ni hiyo tu.
Hapana. Na nani? Huyu kazini yako? So mko na mtu na kazini yako?
Huyu ni Ah, si wa kazini yangu.
Aha, ni wa nani? Mtoi ni wa? Mtoi ni wa?
Ni wa ex wangu. Babe, tuliachana. Babe, utaniacha juu ya mtoto?
Haina shida. Hapana.
Ungenipata na mtoto ungeniacha.
Haina shida. Haina shida. Sasa hata tumeleta, unasikia nani brother?
Ungenipenda babe juu ya mtoto?
Tumeingiza hadi mtu into the mix sasa. Hata ili angekuwa labda kuna tu kijamaa huko nje. Unasikia tena kuna mtoi. And all this time kumbe 3 years mi hata sijui. So hata hizo do nilikuwa natuma, hata unaona venye hiyo project tulikuwa tunafanya hapa nje.
Babe, please. Babe, please.
Utapata kumbe ilikuwa nani.
Babe, nisamehe.
Ah, ah, usijaribu kunikaribia.
Babe, please.
Unajua ni kama
Ah, ah, bro, tusipigane.
unajua ngoja nionyeshe.
Ah, ngoja, bro, usichukue kisu.
Unajua vitu
Nitaongea naye.
Relax tu, tutaongea na yeye,
zingine,
Peter, nimemwelezea kila
okay? Relax tu, tunaongea na yeye.
mi vitu zingine sasa na by the time hata tumalize hapa
Relax tu. Ah, bro,
Babe, twende bedroom tuongee.
ushatoa kila kitu. Haina shida, ndio nimekwambia mimi usinikaribie,
Babe, twende
bro,
kaa kule.
bedroom tuongee.
If you want my peace, please.
weka kisu chini bro.
Haina shida, haina shida. If you want peace, kaa pale.
Babe, nimekwambia ukweli.
Sawa, kaa pale.
Na umesema nikikwambia ukweli utanisamehea.
Kaa huko, kaa huko.
Sasa babe, ni ukweli gani ingine unataka?
Alafu watu wanasema ati wanaume ni mashitani.
Babe, babe, sijasema hivyo.
Wanaume sijui ni manini. Imagine mpaka hata tulikuwa tumeprint ma wedding cards. Nikuonyeshe ma wedding cards ziko. Nimekwambia kaa huko, I don't trust myself.
Peter, ongea na yeye. Ulikuwa umesema utanitetea.
Nitakusaidia, ona, nitakusaidia. Ni venye
Cheki Peter. Unajua mnaweza ona ni kama hizi ni nini? Hii ni nini? Hadi tulikuwa tusha print. Sisi tulikuwa tunatoka kwenda kucheki nini yake inaitwaje, wedding dress yake, gown.
Babe,
Na nguo zangu. Ndio maana hata tulikuwa tunaharakisha ati tuende. Ndio maana unaona nilipiga ile call.
Naona thank you hapa.
Ndio hizi. Si ndio hizi zote.
babe, at least nimekwambia ukweli.
Nime invitation cards zote.
Babe, nimekwambia ukweli.
Lucy and Lawrence.
Babe, nimekwambia ukweli.
13th September 2025.
Babe, twende bedroom tuongee.
Tafadhali.
Guys,
Tafadhali achana na mimi.
Babe, kuja tuongee. Babe, kuja. Babe.
Nani? Kuna vile unaweza cheki tena zingine? Unajua hii sasa hata I don't even trust this thing. Hebu kaa tu wecha hapa tu shughuli yako. Haina shida.
Babe, hakuna kitu ingine.
Kaa chini. Kaa chini.
Hakuna kitu ingine.
Sawa. Haina shida. Kaa chini.
Hakuna kitu ingine.
Eh, uniambie kila kitu sasa. Tukingoja huyu jamaa. Tafadhali.
Pole.
Pita.
Babe, pole. Wewe umeharibu kwa utanipeleka US wewe. Umeniharibia boma, hakuna mahali utanipeleka.
Unaona mimi yangu ilikuwa ni biashara.
Tunatengeneza.
Umesikia yangu ilikuwa ni biashara. Mpaka unaona penye amemwandikia anamwambia nini? Ati insurance, stories za insurance. Eh, mimi ni dead.
Babe, tuende bedroom tuongee.
Haina shida. Ati tuende bedroom. Bedroom ya nani? Cheki huyu.